Tarehe 5 mwezi wa 9, uongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe waliufuata uongozi wa klabu ya Yanga kuomba tumalize hili swala nje ya kamati. Wenyewe wakaandika kwamba wangetamani tuwe na makubaliano ya kutoa shauri kwenye kamati na waombe radhi. Wao ndo wenyewe waliomba na wenyewe ndo waliandika lile tangazo kwamba wataandika tangazo la mchezaji kuomba msamaha, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu Singida wamesha enjoy hela ya wanachama wa Yanga na mchezaji amesha saini mkataba na Yanga, ina maana ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji Yusuf Kagoma ana mikataba na klabu mbili. Na jana nilikuwa nasikiza vyombo vya habari, kuna story imeanza kutengenezwa ku divert attention kwamba kanuni zinasema double registration, kwamba usajili mara mbili si ndio sijui unakuwa umekiuka. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo, kwa sababu siku hizi mambo ni kidijitali, mfumo una accept usajili wa mchezaji mmoja tu, lakini kanuni zetu wenyewe ambazo hazijatungwa na Yanga, na nimekuwa nikizielezea hapo awali kwamba zinasema mchezaji yoyote atakayebainika amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, sio usajili, amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Na mpaka sasa hivi tuna mkataba ambao haujavunjwa, huu hapa. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye hana mikataba miwili na kashacheza mechi zaidi ya mbili. Kwa hiyo je, tuendelee kuheshimu kanuni zetu au tuendelee kutumia busara? Nyie mtaamua wenyewe.